لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة، كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya himidi zote kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe miongoni mwao. Ndugu zangu wote mnaotufuatilia katika somo letu na darsa zetu zinazoendelea katika ukumbi wa Faidika na Mawaidha, alhamdulillahi walillahi alhamdu, ni kwamba bado tunaendelea kuzungumza au kuelezea utukufu wa majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia majina haya iwe ni sababu kwetu sisi na wote kwa ujumla, jamii almuslimin, kuweza kupata uongofu na hidaya ya kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuomba kwa yale mahitajio yetu. Na haya ni maneno yake mwenyewe Allah tabaraka wa taala aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani, kwamba na wanaponiomba waja wangu mimi, basi mimi nipo karibu nao zaidi. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu maombi ya mwenye kuniomba pale anapotaka msaada kwangu. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, kupitia majina haya tumeambiwa tumuombe Allah kupitia kwayo majina haya. Kupitia majina haya ndiyo sababu ya kutatulika kwa matatizo yetu na shida mbalimbali na hali zilizotuzonga katika maisha haya ya dunia, lakini pia na kuiandaa akhira yetu tukiwa salama, tuweze kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa tumeridhiwa. Watukufu wa Islam, kuna jina hili ambalo Allah mtukufu ameitwa nalo si jengine, Malikul Mulk. Ameitwa Malikul Mulk alladhi tajri al-umur fi samawati wal ardi tibqa mashi'atihi wa iradatihi, kwamba ameitwa Malikul Mulk. Malikul Mulk ni yule ambaye mambo yote ya mbinguni na ardhini yanakwenda kwa utashi wake na uweza wake. Katika jina hili Malikul Mulk, ndugu yangu na inifuatilia katika kipindi chetu cha Faidika na Mawaidha, katika khawas, fadhila na faida ya jina hili kwa mwenye kulisoma na mwenye kulifuatilia, wanasema man dawama ala qiraati ya Malikul Mulk, atakayedumu na kulisoma jina hili ya Malikul Mulk, aghnahu Allahu anin nas, Mwenyezi Mungu atamtosheleza kwa wanadamu, atamtosheleza kwa watu. Allah mtukufu atakutosheleza kwamba lolote utakalokuwa ukilifanya wewe, watu wanakuamini na wanakufahamu na wanakusadikisha kutokana na kile ambacho utakachowaambia. Lakini pia badala ya watu wao kukutazama kwa mtazamo mwingine, basi Allah mtukufu anakutosheleza kwa hao watu. Utasikia umeitwa hapa, utasikia umetakikana hapa, utasikia umehitajika hapa. Huku ndiko kutoshelezeka kwa watu, kwamba watu watakufuata, watu watakupenda, watu watakusikiliza. Hata wale ambao ni maadui zako watapata kukosa ushindi kutokana na uadui wanaokufanyia, kutokana na kwamba tayari Allah mtukufu ameshakutosheleza kwa viumbe vyake. Kwa ajili hiyo wanasema ya Malikal Mulki, atakayelisoma jina hili na akadumu nalo ni sababu ya Allah kukutosheleza kwa watu. Walam yahtaj ila makhluqin, na wala hutohitajia msaada au hutohitajia chochote kwa wanadamu, hutohitajia chochote kwa viumbe. Lakini pia wakasema idha arada amira min umarai almuslimin, atakapotaka kuwa kiongozi au kuwa kiongozi wa Waislamu, an yaftaha baldatan, anayetaka kufungua mji au anayetaka kuingia katika mji fulani kuwa ni kiongozi, Falyukthir min dhikrihi yanjah insha Allah, basi alitamke jina hili. Na makusudio ya hapa ni kwamba mtu labda umepata cheo, umepata matukufu katika jamii iliyokuzunguka, basi wanasema unapotaka sasa kuingia katika ile sehemu unayoenda kuwaongoza wale watu, basi litamke jina hili Malikul Mulk, Malikul Mulk. Ulitamke jina hili mara kwa mara, basi ni sababu ya kufungua na kuleta mafanikio katika ile sehemu utakayoenda kuiongoza. Lakini pia na Mwenyezi Mungu kukuondoshea misukosuko na mabalaa katika uongozi wako. Lakini pia wakasema man akthara min ya Malik al-Mulk ya dhal jalali wal ikram sara ghaniyan in kana fi hali al-faqri, atakayekithirisha kulitamka jina hili ya Malik al-Mulki ya dhal jalali wal ikram, basi atakuwa ni tajiri wa nafsi na tajiri wa mali ikiwa alikuwa katika hali ya ufakiri. Walakin hadha al-ism yahtawi ala kamali al-jalal, kwamba jina hili limefungamanishwa au liko chini ya ukamilifu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wakasema kupitia jina hili utukufu wake, wakasema Malik al-Mulk, wanasema law qaraa mawsulan al-Ghafur kana aqrabu ila al-ijaba, yani kwamba mtu atakayelisoma jina hili akaliunganisha pamoja na jina hili Al-Ghafur, akasema ya Malik al-Mulk Al-Ghafur kana aqrabu ila al-ijaba, basi anakuwa ni karibu zaidi kujibiwa majibu yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wakasema man qara'ahu 156 marra, atakayelisoma jina hili mara 156, aminahu Allahu min alkhawf, Mwenyezi Mungu atamuaminisha kutokana na hofu itakayomzonga. Ima una hofu ya kwamba mimi nitahukumiwa, ima una hofu kutokana na kesi, ima una hofu na jambo ambalo litakukabili baada ya muda huwezi kulitatua, hujui njia ya kupita, basi umeambiwa ukithirishe kulisoma jina hili, na taban lazima uwe umejifungamanisha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukilisoma jina hili mara 156, basi Mwenyezi Mungu atakuaminisha kuondokana na ile hofu uliyokuwa nayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kulitamka na kulizidisha jina hili, kulijua Malikul Mulk. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika amal, atuhifadhi duniani na kesho akhira. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.